Haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi tena na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mungu atujalie wepesi, Mungu atujalie sana watumishi wa Bwana. Kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 ule mstari wa 15 na 19. Na kwa heshima ya neno la Mungu, kama umekaa naomba usimame. Kama una nguvu za kusimama naomba usimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. Mwanzo mlango wa 17 ule mstari wa 15 mpaka ule wa 19. Mwanzo 17 15 mpaka 19. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitabariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishimaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Atazaa mashahidi 12, nami nitafanya awe taifa kuu.
bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka. Agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao, majira kama haya mwaka ujao. Tafadhali tusome pia na kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima, akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki yangu nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6, saa 6 na saa 9 akafanya vile vile, hata saa 11, hata kama saa 11, hata kama saa 11, hata kama saa 11 akatoka. Akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakawaambia, kwa sababu hakuna aliyetuajiri. Akawaambia, endendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu. Kulipokucha, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako peke yako. Sante kwa neema hii ambayo umetupa asubuhi ya leo katika madhabahu yako, na umekusudia kusema nasi tena kwa neno lako, nasi tunajiachilia kwako. Useme nasi waziwazi lile ambalo umekusudia kwa ajili yetu. Roho yako Mtakatifu awe juu yangu, awe ndani yangu na awe pamoja nami, kunijalia tena kusema lile kusudi lako na shauri lako sasa na ambavyo umekusudia, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Amen. Basi naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu wetu aliye hai na tumpe Yesu makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya neema hii tena. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tupungeane kama tuna amani asubuhi ya leo. Nikuombe pia umwangalie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie karibu kwenye neno la Bwana. Bwana asifiwe tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Washindi, Bwana asifiwe. Tuliobarikiwa, Bwana asifiwe. Tulioinuliwa, Bwana asifiwe. Tuliokombolewa, Bwana asifiwe. Tuliomuona Bwana, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyotupa siku ya leo na hii nafasi ambayo amenipa mimi na wewe kuweza kuwepo nyumbani mwake kwa ajili ya kumfanyia ibada, kumwabudu yeye, kumtolea shukrani za mioyo yetu, pamoja na kumwomba na kusikia kile alichokusudia kwa ajili yetu. Lakini jambo la pili, kwa unyenyekevu sana pia nimshukuru mchungaji kiongozi wa usharika huu, Mchungaji Oscar Mliuka, kwa ajili ya ukaribisho huu ambao ametupa wa kumtumikia Mungu pamoja naye. Katika wiki nzima tumekuwa pamoja, kwa wale ambao tumekuwepo katika wiki hii tangu Jumatatu, na Mungu ametusemesha mambo mengi, lakini pia tumepata nafasi ya kuomba. Lakini pia niwashukuru watumishi wa Bwana, theolojia pamoja na mwinjilisti na baraza la wazee, watumishi wote katika usharika huu. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa kusema na moyo wako kwa dakika tulizo nazo una kichwa kinachosema mambo ya kufanya, mambo ya kufanya Isaka anapochelewa, ili usipate madhara ya kumtafuta Ishimaili. Mambo ya kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako, ili usipate madhara ya kumtafuta Ishimaili. Mambo ya kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako, ili usipate madhara ya kumtafuta Ishimaili. Kanisa, Bwana asifiwe. Na nitaeleza tu mambo kadhaa kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atanisaidia hapa. Mambo ya kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako, ili usipate madhara ya kumtafuta Ishimaili. Na kabla sijakutajia hayo mambo machache, nieleze mambo machache hapa mwanzoni.
Tunaposema Isaka kuchelewa, tunaposema Isaka kuchelewa, maana yake ni ule wakati ambao kile ulichomwomba Mungu au kuambiwa na Mungu ya kwamba utapata kimechelewa kuja kwako au kimekuja tofauti na ambavyo umetarajia. Isaka kuchelewa maana yake ya kawaida kabisa ni ule wakati ambao kile ulichomwomba Mungu kimechelewa kuja kwako au kimekuja tofauti na ambavyo ulitarajia. Ndio maana Isaka kuchelewa. Na nimekusomea Mwanzo 17:15 mpaka 19, ni habari za Ibrahim na Sara ambazo wengi tunazifahamu. Na ni wakati ambao Mungu alimpa Ibrahim ahadi akiwa na miaka 75 ya kwamba nitakupa uzao kwa huyu mke wako Sara. Lakini mpaka anafikisha miaka 85 bado Isaka alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa Ibrahim na Sara ilikuwa ni Isaka, lakini walimsubiri Isaka miaka 25, kwa sababu Isaka alizaliwa Ibrahim akiwa na miaka 100. Toka 75 mpaka 100 ni miaka 25. Kwa hiyo alisubiri miaka 25. Lakini ambacho nataka tuone tunaposema juu ya Isaka kuchelewa, manake tunazungumza juu ya ule wakati ambao kila ulichomuomba Mungu kimechelewa kuja kwako au kimekuja tofauti na ambavyo ulitarajia. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Lakini jambo la pili, tunavyozungumza usipate madhara ya kumtafuta Ishimaili. Kumtafuta Ishimaili maana yake ni pale ambapo unalazimisha au unatafuta au unataka mambo yaliyo nje na mapenzi ya Mungu yatokee kwenye maisha yako kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka. Kumtafuta Ishimaili maana yake ni pale ambapo mtu analazimisha au anataka mambo yaliyo nje na mapenzi ya Mungu yatokee kwenye maisha yake kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka. Ishimaili hakuwa mapenzi ya Mungu kwa Ibrahim na Sara. Mapenzi ya Mungu kwao ilikuwa ni Isaka, lakini Isaka alipochelewa wakalazimisha, wakatafuta njia nyingine ya kumtaka Isaka kupitia Ajili, jambo ambalo halikuwa mapenzi ya Mungu kwao. Kwa hiyo tunavyozungumza kumtafuta Ishimaili ni pale ambapo mtu unafika kwenye maisha yako, kwa sababu kuna Isaka wa kwako ulimtarajia mahali popote amechelewa au amekuja tofauti na ulivyotarajia, unaanza kulazimisha kitokee kwa jinsi nyingine. Hiyo ndio maana ya kumtafuta Ishimaili. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sasa kumtafuta Ishimaili kuna madhara yake, na sio wengi ambao wanajua kumtafuta Ishimaili kuna madhara yake katika maisha ya mtu. Na labda nitaje mambo machache alafu nikueleze mambo ya kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako. Kumtafuta Ishimaili kuna madhara yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na labda nitoe tu mifano kadha. Kwa mfano, tunaposema kumtafuta Ishimaili kwa tafsiri tu nyepesi, ni pale ambapo labda uko kwenye ndoa na pengine hamjapata mtoto bado, na unatamani Mungu akupe mtoto. Umeomba, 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 umefunga, umekuja kanisani, tumekuombea watumishi wa Mungu, tumekubandika mikono, tumekubandika na miguu, tumekuombea Mungu akupe mtoto. Imefika mahali unaona kama umri unasogea, siku zinaenda, unaamua kuchepuka kidogo mahali, unaenda kwa mganga au mahali pengine wanakupa dawa, na kweli wakishakupa dawa unapata mtoto. Ni kweli kabisa kwamba mtoto umepata, lakini sio Isaka, ni Ishimaili. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja hapo? Ulikuwa unaomba Mungu akupe kazi, umefunga, umeomba, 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 umesubiri kazi haupati. Unaamua kufanya namna nyingine, unatoa rushwa ya namna yoyote, na kweli unapata kazi. Ni kweli kabisa kazi umepata, lakini sio Isaka, ni Ishimaili, na ana madhara yake. Ulikuwa unaomba Mungu akupe cheo fulani, ulikuwa unaomba Mungu akupe nafasi fulani mahali, umefunga, umeombewa, umeomba, umeomba, sema mbona kama hii inachelewa, mbona kama inachelewa. Unachepuka kidogo mahali, unatoa sadaka za kuku, unatoa sadaka za mbuzi, damu za mbuzi, na ni kweli unapandishwa cheo, ni kweli hiyo nafasi unaipata, ni kweli kabisa ya kwamba umeipata, lakini sio Isaka, ni Ishimaili, na ana madhara yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni binti pengine ulikuwa umefunga, unaomba Mungu uolewe, Umeomba, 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 Mungu ingilia kati, nipe mume. Umefunga, umeomba, umeomba, umefika mahali unaona mbona kama miaka inaenda, hamna hata mwelekeo, hamna hata mtu anayekuja kuimba wimbo ulio bora, hamna hata dalili za namna hiyo. Unafika mahali unasema liwalo na liwe, yoyote ambaye atakuja huyo huyo na wale wanaye. Na kweli akaja yoyote, hata hujampima hujamjua, huyo huyo ukapita naye. Ni kweli kabisa mume umempata, ila sio Isaka, ni Ishimaili. Oi, wengine wamekasirika. Hem, tupungiane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Ulikuwa unaombea biashara yako, Mungu aiongeze, ikue, iendelee. Umefunga, umeomba, umeomba, haina, unaona hamna ongezeko. Unasema mbona kama Isaka anachelewa sana hapa. Umefika mahali ukachepuka kidogo, ukaenda kwa wataalamu, wakakupa vitu, ukaja ukanuiza kwenye duka lako pale kwenye biashara, na ni kweli ikaanza kuongezeka. Ni kweli kabisa ongezeko limekuwepo, lakini sio Isaka, ni Ishimaili. Ana madhara yake kwako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu kama mimi, unaomba Mungu akupe upako. Umefunga, umeenda maporini, umegoma kula, umeenda maporini, umeomba Mungu ingilia kati, naomba unipe upako. Yaani unataka Mungu akupe upako kiasi kwamba ukija ukisimama hapa Ubungo ukisema fire, yani mpaka na mchungaji Oscar na upako wake wote alionao aende chini. Oi, Bwana asifiwe. Yaani unafunga, unataka ukisema hapa Ubungo ukisema tu fire, yaani mpaka na watumishi wa Mungu huko na upako wao wote na wenyewe waende chini. Umefunga unasema mbona ka upako wakaji, mbona upako hauji? Unaamua kuchepuka mahali kidogo, unaenda nchi fulani nisitaje, unafanya fanya mambo yako. Na kweli ukija hapa Tanzania ukisema tu fire kabisa, fire inaonekana. Ni kweli kabisa upako umeupata, lakini sio Isaka, ni Ishimaili, na ana madhara yake. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema siku ya leo. Hata kama Isaka wako amechelewa kwa kiasi gani, hata kama amechelewa muda gani, usimtafute Ishimaili. Ishimaili ana madhara yake kwenye maisha yako. Wako wapo wanaoelewa hapa? Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi kwanza na vigelegele. Kanisa sema amen. Sasa Ishimaili ana madhara yake. Labda nikutajie kama mawili. Jambo la kwanza, ukishamtafuta Ishimaili mahali popote kwa sababu ya Isaka wako kuchelewa, jambo la kwanza linalotokea ni Mungu kukunyamazia katika hilo eneo. Ni Mungu kunyamaza au kukunyamazia katika ile eneo. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Mungu alianza kumsemesha Ibrahim kwenye Mwanzo 12, ndipo alipoanza kusema naye atoke kwenye nchi ya baba yake. Ukienda kwenye Mwanzo 13, Mungu pia alisema naye. Ukienda kwenye Mwanzo 14, Mungu pia alisema naye. Ukienda kwenye Mwanzo 15, Mungu pia alimsemesha Ibrahim. Ukienda kwenye Mwanzo 16, Mwanzo 16 ina mistari 16 peke yake. Mstari wa kwanza mpaka wa 16 hakuna mahali Mungu amemsemesha Ibrahim chochote, hajamsemesha chochote kwenye Mwanzo 16 mpaka kwenye Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahim akiwa na miaka 99, akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, nenda mbele zangu kwa ukamilifu. Sasa twende pamoja. Kwa nini Mungu alimsemesha kwenye Mwanzo 12, 13, 14, 15? Kwa nini kwenye Mwanzo 16 hajasema naye chochote? Mpaka kwenye Mwanzo 17 ndipo alipokuja kusema naye. Utagundua ya kwamba kwenye Mwanzo 16 ndipo ambapo alimzaa Ishimaili na Mungu akamnyamazia. Ibrahimu alimzaa Ishimaili akiwa na miaka 86 mpaka amefikisha miaka 99 ndipo Mungu anakuja kumsemesha tena. Toka 86 mpaka 99 ni miaka 13. Miaka yote 13 Mungu amemnyamazia Ibrahim, hajamsemesha chochote. Kwa nini? Alimtafuta Ishimaili kwenye Mwanzo 16. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maana yake ukimtafuta Ishimaili kwenye maisha yako kwa sababu Isaka amechelewa, moja ya kitu kinachotokea Mungu kukunyamazia kwenye hilo eneo. Na ndio maana ukiona kuna maeneo mengine yote unamsikia Mungu na kuna eneo moja ambalo hausikii, umeombewa, watumishi wamekuwa, hausikii kabisa, huoni kabisa kama Mungu yuko hapo. Ukiona namna hiyo, cheki sawa sawa kama hakuna Ishimaili uliyemtafuta hapo. Wangapi wamenielewa jambo la kwanza? Mungu kukunyamazia kwenye hilo eneo. Lakini jambo la pili linalotokea, afu nikueleze mambo ya kufanya tumalize. Jambo la pili, unapomtafuta Ishimaili kwa sababu Isaka amechelewa, jambo la pili, kuna watu wa muhimu watakaoondoka kwako. Kuna watu wa muhimu ambao wataondoka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Hajiri alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa Ibrahim na Sara. Alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwao.
Alikuwa anawasaidia mambo mengi, kwa sababu Ibrahim na Sara walikuwa wameshazeeka. Na najua wengi hapa, hata wazazi wetu ambao tumewaacha pengine vijijini, wakishazeeka mara nyingi wengi huwa tunawatafutia watu wa kuwasaidia kazi, sababu kuna vitu ambavyo hawawezi kufanya. Sasa Ajili alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa kina Ibrahim na Sara, lakini ikafika mahali Ajili akaondoka kwao, Ajili akatoka kwao. Kilichomuondoa Ajili kwa kina Ibrahim na Sara sio Sara aliyemfukuza, ni kwa sababu ya Ishmaeli aliyemzaa. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Sio tu Sara alimfukuza, lakini ni kwa sababu ya Ishmaeli ambaye walimtafuta. Kwa nini? Kwa sababu umekuwaza kama Ibrahimu angeingia kwa Ajili, alafu Ajili naye awe tasa, manake asingeondoka, angeendelea kukaa pale. Kwa hiyo kilichomuondoa sio tu Sara alimfukuza, kilichomuondoa ni ya Ishmaeli aliyemtafuta. Ukimtafuta Ishmaeli kwenye maisha yako, kuna watu wa muhimu wa kina Ajili ambao lazima wataondoka kwako. Hawezi ukamtafuta Ishmaeli, Ajili akabaki. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa kidogo hapa Mungu anachokisema? Huwezi ukamtafuta Ishmaeli, Ajili akabaki. Na ndio maana fuatilia watu, hata kama ni mtoto alipatikana kwa njia za kiganga au njia nyingine, hata kama anasoma, wanafunzi wengine wakishagundua kwamba alipatikanaga kwa njia isiyo sawa, kafuatilia, hata wanafunzi wengine wanaanzaga kujitenga naye. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumtafuta Ishmaeli, Ajili akabaki. Watu wakishagundua cheo ulichonacho kazini umekipata kwa njia nyingine zisizo sawa, kafuatilia, hata wafanyakazi wengine wanaanzaga kukaa mbali na wewe. Kwa nini? Huwezi kumtafuta Ishmaeli, Ajili akabaki. Watu wakishagundua pengine kuna mali au vitu ulivyonavyo ulivipata kwa njia isiyo sawa, kuna watu lazima wanaanzaga kujitenga na wewe. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumtafuta Ishmaeli, Ajili akabaki. Moja ya madhara ya kumtafuta Ishmaeli, kuna watu wa muhimu watakaoondoka kwako. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, madhara mengine yanayotokea, alafu niseme mambo ya kufanya. Jambo la tatu, unapomtafuta Ishmaeli, historia ya Ishmaeli siku zote inakuaga ya muda mfupi. Isaka ndiye ambaye anadumu muda mrefu kwenye maisha ya mtu. Ishmaeli siku zote huwa anadumu muda mfupi sana kwenye maisha ya mtu. Historia ya Isaka ndio ambayo inakuaga ya muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Biblia kuna wakina Ishmaeli wawili. Kuna Ishmaeli huyu mtoto wa Ibrahim kwa Ajili, na kuna Ishmaeli ambaye ni mtoto wa mfalme mmoja kwenye kitabu cha Wafalme. Huyu Ishmaeli ambaye ni mtoto wa Ibrahim kwa Ajili, habari zake zimeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo peke yake. Ameandikwa tu kwenye Mwanzo peke yake, historia yake ikaishia hapo. Lakini Isaka ameandikwa kwenye Mwanzo, ameandikwa kwenye Amosi, ameandikwa kwenye Ezekieli, ameandikwa kwenye Mambo ya Nyakati, ameandikwa kwenye Hesabu na kwenye Mathayo. Wengine hawajanielewa. Isaka ameandikwa kwenye kitabu zaidi ya kimoja. Ishmaeli ameandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo peke yake. Tafsiri yake ni nini? Historia ya Ishmaeli inakuaga ya muda mfupi sana. Historia ya Isaka inakuaga ya muda mrefu. Ndio maana fuatilia, hata kama kuna mtu alipata vitu kwa njia nyingine, huwa havikaagi kwa muda mrefu. Kama ni mtoto alipatikana kwa njia nyingine, huwa wanakaaga muda mfupi sana, wanakufa. Kama ni cheo mtu alipata kwa njia nyingine, akaagi muda mrefu kwenye hiyo cheo au kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu historia ya Ishmaeli inakuaga muda mfupi, Isaka ndiye anayekuaga kwa muda mrefu. Inakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akupe uvumilivu ndani yako na Mungu akupe utulivu ndani yako. Hata kama Isaka amechelewa, usimtafute Ishmaeli, na Mungu amleta Isaka wa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaoelewa hapa, hebu mpe Yesu makofi mengi mengi ya kueleweka. Mwambie jirani yako usimtafute Ishmaeli. Mbona amwambiani? Mwambie tena usimtafute Ishmaeli, msubiri Isaka. Hata kama amechelewa miaka 25 bado atakuja. Hata kama amechelewa miaka 10 bado atakuja. Hata kama amekaa muda mrefu kiasi gani, bado Isaka wako yupo. Usimkatie Mungu tamaa. Weka imani yako kwa Mungu, weka msimamo wako kwa Mungu, weka macho yako kwa Mungu, weka tegemeo lako kwa Mungu. Saa ambayo Mungu ameikusudia, Isaka atakuja kwako na utakuwa na kicheko tena kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi hapa na vigelegele vya kueleweka. Kanisa sema amen.
Mwambie jirani yako, msubiri Isaka. Sasa mambo ya kufanya, wakati na nieleze mambo mawili ya kufanya, alafu tuende kumaliza. Mambo ya kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako ili usipate madhara ya kumtafuta Ishmael. Nimejaribu kukueleza kidogo hapo ili uweze kujua tunaposema madhara tunamaanisha kitu gani. Na tutaenda kuomba toba hapa. Inawezekana kuna namna kwa sababu ya mazingira yaliyokuzunguka ukamtafuta Ishmael. Mungu akurehemu, Mungu aturehemu pale ambapo amekunyamazia, pale ambapo kuna wakina Ajili, watu wa muhimu wameondoka kwako, Mungu aachilie neema wakina Ajili waje tena kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa jambo la kwanza la kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako, au kwa lugha nyingine pale ambapo vitu ulivyoomba kwa Mungu vimechelewa au vimekuja tofauti na ulivyotarajia, mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, ombea mlango au malango yako yasifungwe. Ombea mlango au malango yako yasifungwe. Ombea mlango au malango yako yasifungwe. Jambo la kwanza la kufanya Isaka anapochelewa kuja kwako, ombea mlango au malango yako yasifungwe. Na kwa wale ambao tumekuwepo wiki hii, nilizungumza kidogo juu ya malango na nataka nirudie tena kidogo hapa kwa faida pia wale ambao hawakuwepo. Jambo mojawapo la kufanya pale ambapo Isaka anachelewa kuja kwako au kuna vitu ulivyotarajia kwa Mungu vimechelewa, ili usimtafute Ishmaeli. Jambo la kwanza, ombea mlango au malango yako yasifungwe. Ombea mlango au malango yako yasifungwe. Na malango ya mtu yakifungwa, malango ya mtu yakifungwa, ni ngumu sana kumuona Isaka anayemtarajia kutoka kwa Bwana. Nabii anasema kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo unaugua. Moyo ukishaugua ndipo ambapo mtu anamtafuta Ishmaeli. Sasa malango ya kwako ndio ambayo yatampitisha Isaka wako. Malango yako ndio ambayo yatampitisha Isaka wako kuja kwako. Sasa kama malango yamefungwa, manake huwezi kumuona Isaka. Na kama huwezi kumuona Isaka kama ulivyotarajia, inaweza kuwa rahisi kwako kumtafuta Ishmaeli. Na ukisoma kwenye ile Isaya 60:11, Isaya 60:11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kama anasema hayatafungwa, maana yake kuna uwezekano yakafungwa. Lakini pia kwenye Isaya 45 ule mstari wa kwanza, Isaya 45 mstari wa kwanza, Mungu anazungumza na Koreshi. Inasema haya ndio Bwana amwambiayo masihi wake Koreshi, ya kwamba nitafungua malango mbele yako, wala hayatafungwa, wala hayatafungwa. Kwa kama Mungu anamwambia Koreshi hayatafungwa, manake malango ya mtu yanaweza yakafungwa. Yakishafungwa, kuna Isaka ambaye huwezi ukamwona kwako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, Bwana asifiwe. Wangapi ambao tuko pamoja mpaka hapo? Sasa nisome mstari mmoja afu nikueleze kidogo hapo, alafu tusogee mbele tena, alafu tuende kumaliza. Kila kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa 11 na ule mstari wa 7. Injili ya Luka Mtakatifu 11 ule mstari wa 7. Luka Mtakatifu 11 na ule mstari wa 7. Luka Mtakatifu 11 mstari wa 7 anasema, na yule wa ndani, na yule wa ndani, na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe, siwezi kuondoka nikupe. Sasa nilizungumza huu mstari juzi, lakini nirudie tena hapa ya kwamba kama mlango wako au malango yako yamefungwa, Isaka anaweza kuchelewa sana kuja kwako. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watumishi, ni sogea huku kidogo. Bwana asifiwe. Sasa nitoe ule mfano, au yaje vijana watatu wa kiume hapa mara moja. Vijana watatu wa kiume. Vijana watatu wa kiume mara moja. Nieleze jambo la kwanza, tuendelee kidogo hapa. Mlango au malango yako yakifungwa, mlango au malango yako yakifungwa, unaweza usione vijana watatu. Aha, Bwana asifiwe. Jinsi unaweza tu ukarudi. Unaweza tu ukarudi mke nao. Bwana asifiwe. Mrefu nani? Ewe mrefu kaa katikati. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwenye Injili ya Luka 11 mstari wa 7 anasema yule wa ndani akamjibu akamwambia, usinitaabishe kwa sababu mlango umekwisha kufungwa, siwezi kuondoka nikupe.
Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Sasa ambacho nataka uone, kama malango yako yamefungwa katika ulimwengu wa roho, unaweza ukamsubiri Isaka usimuone, ukafikiri kwamba Mungu hajamwachilia au hajakupa, kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho ameachiliwa, ila shida mlango wa kumpitisha huyo Isaka kuja kwako umefungwa. Sasa tuchukue mfano. Sasa wewe muangalie huyu, muangalie na wewe muangalie, wewe waangalie washarika wa Ubungo walivyo na sura nzuri. Bwana asifiwe. Sasa tuseme huyu ni ule wa ndani. Bwana asifiwe. Huyu ni ule wa ndani, alafu huyu ni ule wa ndani, huyu ni ule ambaye amekuja kuomba mkate kwa rafiki yake. Kwa hiyo huyu ametoka huko alipokuwa ameishiwa mikate, kwa hiyo akaenda kwa rafiki yake. Alipofika akagonga mlango. Sasa tuashumu ndio mlango. Bwana asifiwe. Tunaashumu, sije mkaanza kumuita mlango. Bwana asifiwe, tunaashumu. Akaenda akagonga mlango. Alipogonga mlango, huyu huku ndani akamwambia, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, siwezi kutoka nije nikupe hiyo mikate unayotaka. Hakumwambia mikate imeniishia, hakumwambia sina mikate, alimwambia mlango umekwisha kufungwa. Kwa hiyo shida sio kwamba mikate haipo, shida ni kwamba mlango umefungwa. Kama mlango ukifunguliwa, lazima tu mikate itakuwepo. Shida sio Isaka kuwepo. Isaka anaweza akawepo, ameshaachiliwa, lakini mlango wa kupitisha aje kwako, umpokee, umuone, umefungwa. Na kama umefungwa, unaweza ukajikuta umemtafuta Ishmaeli, ukafikiri Isaka hajaachiliwa, kumbe ameshaachiliwa, ila shida ni mlango. Mwambie jirani yako, tatizo ni mlango. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa kidogo hapo? Kama umeelewa, mpe Yesu makofi mengi mengi. Mungu awabariki. Mungu akubariki mlango. Bwana asifiwe. Sasa hili ni jambo mojawapo la kufahamu au la kufanya pale ambapo Isaka anachelewa kuja kwako. Mlango ukishafungwa, vitu vinaweza vikawa vimeachiliwa, majibu yanaweza yakawa tayari yameshaachiliwa kwa kiwango.